Kwa sababu ni wachache sana ambao hawakuja kwenye ibada, na ninataka kunena kuhusu ujenzi wa madhabahu, kwa sababu hilo ndilo ambalo tuko nalo mchana wa leo. Na ili tukaweza kuendelea, ninataka kuingia katika neno la Mungu. Twende katika Hagai 1:1:1, twende pale na tutabarikiwa. Hagai 1, hiyo tutasoma baadaye, acha nianze na hiyo. Hagai 1 mstari wake ni wa tutaanza pale 2 hadi 9, hata kama pengine Mungu atanisaidia, yote iko sawa. Ujenzi wa madhabahu ya Bwana, na Bwana anapendezwa na mambo yale katika jina la Yesu Kristo. Tuko pale katika Hagai, iko tu hapo kabla Zakaria ndio ako hapo mbele na Sefania ako hapo, ako katikati ya Zakaria na Sefania. Biblia inaanza na kusema hivi. Inaanza na kusema katika mstari wa pili, inasema Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Nataka tuone pale. Huu sio wakati utupasao kuja, na huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Mstari wa 3, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. 6, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. 7, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mstari wako wa 8, pandeni mlimani mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mstari wa 9, mlitazamia vingi, kumbe mlitokea vichache, tena mlivileta nyumbani, nikavipeperusha. Na kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbia kila mtu nyumbani kwake.
Na Bwana akaweza kulibariki.
Neno lake.
Mwathani arogocwo. Sijui kama hii yangu itaendelea.
Ama ni mimi,
Ni hapo tu ama ni
ni yangu ina shida eh? Asante, hakuna shida, utanikubalia tu kidogo. Utaniongezea sauti kiasi. Asante. Hilo ndilo neno lake Bwana. Hebu tushukuru wapendwa. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako mchana wa leo, ndio fajiri tukilihimidi na kulitukuza jina lako. Tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako la adhuhuri ya leo. Tunaomba mkono wako ulio na nguvu Baba ukawa pamoja nasi, ili tukaweza kujua na kufahamu mapenzi yako. Asante kwa sababu tutatushughulikia Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba wetu tunaomba na kuamini. Mwathani arogocwo. Wapendwa, leo tunanena kuhusu kujenga madhabahu yake Bwana. Na kujenga, tunaweza kuwa na watu tofauti. Pengine mwingine hakuhudhuria ibada kwa sababu ametosheka na vile tunavyokaa. Wengine wanashindwa ni nini tunafanya, na hii iko sawa. Wengine wako tayari kumfanyia Mungu kazi, na hivyo ndivyo ilikuwa wakati wa nabii Hagai.
Na nikurudishe nyuma kidogo, huyu nabii alikuwa miongoni mwa manabii waliohubiri baada ya kutoka uhamishoni. Walikuwa ni manabii watatu. Yeye alikuwa ni Hagai, huyo mwingine alikuwa ni Zakaria, na huyo mwingine alikuwa ni Malaki. Na wote walitoa unabii wakati wana wa Israeli waliachiliwa wakatoka uhamishoni. Na hapa tunaona nini? Walipotoka uhamishoni, already walikuwa wamekaa katika nchi ya Israeli miaka moja moja 18, walikuwa wanajishughulisha na mambo yao, walikuwa wanafanya yanayowahusu, hawakuangalia madhabahu ya Bwana. Na ikafika mahali Baba Mungu akaanza kupiga kelele. Alipotazama akaona nyumba yake vile ilivyo na watu wake vile wanavyokaa. Baba Mungu akaanza kusema, nyinyi ndio mnasema ati huu sio wakati unaofaa wa kumjengea Bwana madhabahu yake. Na hapa Baba Mungu akaanza kusema, musipojenga nyumba yangu ambayo nitaifurahia, ambayo itanipendeza, nami Bwana kuna mambo nitaachilia. Na tumesikia jambo la kwanza, ataanza kusema kile kitu ambacho watu watapanda hawatapokea kulingana na vile walivyotarajia. Shida ni nini? Ni kwa sababu ya kuachilia nyumba yake Bwana. Unajua, kama kuna kitu kinampendeza Bwana ni madhabahu yake, wakati inatuzwa, inaangaliwa na njia zinazofaa, hata inarembeshwa na inakaa vizuri, inamfurahisha Bwana. Kanisa la Bwana, Baba Mungu akaanza kupiga kelele akasema, tafakarini njia zenu, muangalie vile mnavyofanya. Mimi Bwana sijafurahishwa nanyi, na shida yangu ni ipi? Kuna wengi miongoni mwenu wanaosema huu sio wakati, huu sio wakati wa kumjengea Bwana. Hata saa hii kuna wenzetu ambao wanasema ni wakati wa korona, kuna shida nyingi, huu sio wakati wa kumtengenezea Bwana madhabahu yake. Nataka nikuambie nini? Wewe sio wa kwanza, walikuwako hawakufurahisha Bwana, na wale watu waliokuwa wanasema huu sio wakati wa kumjengea Bwana, huu sio wakati wa kutengeneza madhabahu. Baba Mungu ndiye anasema chochote watafanya hatawabarikia, hatakuwa na wao, lakini wote ambao watakubali kusema ni wakati unaofaa na ni mwema, na Baba Mungu tutakutengenezea kitu ambacho kinapendeza, kinakufurahisha, tutafanya hivyo.
Kanisa hili kuanzia hapa kurudi mpaka kule, hii rufu unaona na hizi chuma tulipewa bure.
Arĩa tene nĩ moĩ ũguo. Mwathani arogocwo.
Tulipewa bure. Kazi yetu tu ni mawe. Hii naye ya kuanza hapa kurudi kule, hii mabati yote ya futi 50 ni mtu mmoja alinunua. Mtu mmoja. Kanisa la Bwana, nataka niwaambie nini? Wakati umefika, tukubali kanisa, tushikane, tumjengee Bwana madhabahu inayopendeza, inayomfurahisha, ili tuweze kuvuta wema wake. Hata kuna uwezekano wakati tunamulilia Bwana na tunamwambia Bwana, nimekuja mbele zako ili unibariki, usimame nami. Huyu Bwana anapopima unachokifanya kwenye madhabahu yake na kumjengea, anaona hujafanya chochote, unaabudia, unaombea kwenye madhabahu ambayo imejengwa na watu wengine. Kanisa la Bwana, Mungu atusaidie, kwa sababu wakati ni huu, tupande mlimani. Uingie kwenye mfuko wako, uingie kwenye kazi yako, haijalishi ni nini ambacho utafanya, wewe jisikie kile ambacho utaguza ni kitu kitamfurahisha Bwana, ni kitu kitampendeza. Ukitoka mlimani uje nacho, ulete kwenye madhabahu, na Bwana atengenezewe kitu ambacho kinampendeza kupitia kwako. Takatifu wa Bwana, Mungu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Kanisa, nataka tuende katika Mambo ya Nyakati. Hebu tuende Mambo wa Nyakati wa Pili. Hiyo ingine tutasoma baadaye. Wa Pili 24. Tuko pale. Asante. Si unikubalie nisome. Biblia inasema hivi, ukianza mstari wa pili 24, Mambo ya Nyakati wa Pili 24 mstari wa pili. Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Aha. Siku zote za Yehoyada kuhani. Yehoyada wacha niruke niende ine, sina haja na huko kuoa. Mstari wa 4, ikawa baada ya haya Yoashi alikuwa na nia ya kutengeneza nyumba ya Bwana. Mstari wake wa 5, akawakusanya makuhani na Walawi, akawaambia, enendeni mijini mwa Yuda mkakusanye katika Israeli wote fedha ili kutengeneza nyumba ya Mungu wenu mwaka kwa mwaka, mkafanye bidii kuliharakisha neno hili. Walakini Walawi hawakuliharakisha. Mstari wake ni wa 10. Wacha niruke niende pale. Inasema hivi, wakafurahi makida wote na watu wote wakaleta na kutia ndani ya kasha hata wakaisha. Huyu ni mfalme ambaye Bwana alikuwa amemteua. Na huyu mfalme ili atumikie watu wa Bwana alikuwa na miaka michache sana. Na Biblia inasema ikafika wakati akaona ni wakati wa kukarabati hekalu la Bwana. Kwa hivyo kukarabati hekalu la Bwana, wapendwa, sio sisi tutakuwa wa kwanza. Hapana, huyu Walipokaa chini wakasemezana, hii nyumba ya Bwana haitakaa vile ilivyo, ni lazima tutaitengeneza na tutaingia kwa watu wa Israeli, tutanena na wao. Na walipokaa chini, ukisoma vizuri kuanzia hapo 2 mpaka 10, hata umalizie, hata kama huu mfalme hakumalizia vizuri, Biblia inasema wakaona hayo mambo yanapendeza. Ni nini walichokifanya? Walikaa chini wakatafuta bao, wakatengeneza sanduku kubwa, wakaliweka pale kwa lango la kuingia kwenye hekalu, na wakasema yoyote ambaye anasikia atafanya kazi ya Bwana ataweka pesa zake kwa hiyo sanduku. Nasikia watu waliitikia kwa umoja na kwa upendo. Hata Biblia inasema ithandũkũ rĩu rĩ nĩrĩaiyũraga mbia, na ti kawaida ona kondo
Kanyina mbuyu ũkuire kondo. Asante. Na nĩ wahĩtĩria mũno.
Sikia, nataka kusema nini? Lile sanduku walitengeneza, Biblia inasema lilikuwa linajaa fedha za kutengeneza, za kukarabati nyumba ya Bwana, ya kutengeneza madhabahu ya Bwana. Waisraeli wakakubaliana kwa kauli moja, na lile jambo likawa jema. Na Biblia inasema waliokuwa wanafanya hivyo, pesa zikawa nyingi, zikaanza kufanya kazi, zikapewa mafundi wa aina yote wa chuma na mbao, wakakarabati hekalu la Bwana, na Baba Mungu akafurahishwa. Ukisoma kumalizia, Biblia inasema kazi zote za huyu mfalme hata za kukarabati hekalu Bwana zimeandikwa kwenye kitabu. Wapendwa wa Bwana ambao wanafanya yaliyo mema, majina yao kuna mahali huwa yanaandikwa hata mbinguni, hata hapa kwetu kanisani tuna wapendwa ambao tunajua hata tukianza mradi hawakuwagi na haja, lakini mambo yao yanakuwaga ya kwanza kuliko ya Mungu. Na nataka nikwambie nini mpendwa, Bwana akusaidie, kwa sababu Bwana ni nini anataka kwako? Ni tupande mlimani, tuingie kwa mifuko yetu, kwa hazina zetu, tutoe kinachompendeza Bwana. Na unajua, nikupe siri moja, kile ambacho Bwana huangalia, huwa anaangalia sana umetoa nini na uko na nini na ni kwa sababu gani umefanya hivyo. Bwana Mungu hufanya zile hesabu na huwa anaona umefanya kwa moyo safi ama kwa kusukumwa ama ujitoe kwa lile jambo. Kanisa la Bwana, hebu tumfanyie Mungu kazi na turekebishe madhabahu ya Bwana yawe safi, ya kupendeza, yamfurahishe. Hata watu wakiwa nje wanasema, enenda mahali fulani utaona madhabahu vile yametengenezwa ni mazuri na ni masafi. Ni miaka kama 6 imeisha, tulienda kutembea kutoka katika jimbo hili letu la Nakuru District, wana KAG, tukaenda upande wa Nyahururu. Unadhania ni mashambani. Tuliingia kwa kanisa moja ni la KAG, linaongozwa na mzee ambaye ana miaka kama 70, lakini lile kanisa ukiwa ndani hata huwezi ukaona pasta ako wapi. Limetengenezwa, lina maua, liko na kila kitu. Na sio hivyo tu, katika lile kanisa mpaka hapa kwa pasta kuna fridge imejaa soda, imejaa matunda, iko na kila kitu chochote kile. Kwa sababu ya nini? Wana siri ya kutengeneza madhabahu. Lilikuwa ya kupendeza, hata nilikuwa nimepanga siku moja nipeleke Kanisa, tunaanza safari leo, na sitaki nikunenee sana, kwa sababu hata nikikunenea ninaweza kuwa sitakusaidia, kwa sababu kama wewe sio, unajua kuna mwingine hata ukimuongeleza siku nyingi, hata ukimuongeleza saa yote, hako tayari kubadilika. Vile ameamua, ameamua. Kanisa, safari ambayo tunaanza, kuna michezo mingi. Mingine unasikia inaitwa London Marathon, Berlin Marathon, hata kuna Dakaini hapa Murang'a Marathon. Hata sisi leo tunaanza yetu K.A.G Heshima Marathon ya miaka 2. Tupande mlimani, uingie kwenye shughuli zako, na tumekuwekea mambo yote wazi. Tuna pay ya hiyo kazi, tutaweka hiyo kitu yake pale, karatasi yake kwa ile mlango ya katikati. Utakuwa ukisoma, unatuma miti yako ya kujenga, ya kurembesha kanisa lake Bwana katika jina la Yesu. Baba Mungu anasema katika hiyo Hagai ukimalizia 9, anasema mnatarajia mambo mengi lakini mnapata madoo. Kwa sababu ya nini? Mmeacha nyumba yangu imeharibika. Biblia ya Kikuwa inasema mumetigite hana kigigi imomokete ndirendeka ndona ndiri na igweta. Kanisa la Bwana ni sisi tujitokeze, sisi tusimame, turembeshe madhabahu ya Bwana ikae vizuri, ikae hali ya kupendeza. Naye Bwana tutakapokuja na kumuomba atasimama nasi katika jina la Yesu Kristo. Ngai ndakĩmũrathime. Nasikia ninataka na ninakuwa nikisahau sana, huu mradi wa 2 years sio wa wanasiasa. Hapana, hata usituletee hata mmoja, hatutaki, kwa sababu atakuja tupe 500 na atupake uchafu hapa, ataleta 2,000 aanze kutunena machafu. Hapana, huu sio wa wanasiasa, ni wa watu wa Mungu. Ni tunatwara wa watu wa Mungu. Kwa hivyo usiniambie ati kuna mama anaitwa nani huyu mama anasimamaga hapa na sina shida na yeye. Anajiitaga nini? Mrembo na kazi. Mrembo na kazi, aende kazi na huko. Hatuna haja na yeye. Sisi ndio warembo na Yesu. Sisi ndio warembo na Yesu. Wazee na Yesu, wamama na Yesu, vijana na Yesu, tumfanyie Mungu kazi. Na Biblia hapo tumesikia katika Hagai. Biblia inasema mnakaa nyumba za kupendeza ambazo zimejengwa vizuri na mabao huko ndani, lakini nyumba yangu inakaa hali ya kuharibika. Mereke nguhũthĩre tondũ nĩngũhũthagĩra na nĩngwendete dada yangu. Gwaku ũrĩa ũikaraga gũtihana hau ũikarĩte. Ona mĩrĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire tikĩo ũikaragĩra gwaku. Hapana. Yaani nyumba ya Bwana, wapendwa, inastahili kuwa maridadi kuliko nyumba zetu. Inastahili tangulie. Na ni nani ataitanguliza? Ni wewe mwenyewe, sio mwingine. Usitazame huyo mwingine anatoa nini, ni wewe uone ni milioni 2, mimi nitatoa kiasi gani? Hebu mpendwa, anza kurudisha mawazo yako nyuma, anza kupima ulicho nacho ni pesa ngapi hiyo. Property zako ni za pesa ngapi, na Bwana amekuwezesha. Ni nini ambacho utaanza kumpea Bwana mchana wa leo? Twende miaka 2 ukitoaga, ukipeanaga kwa huyu Mungu, ili nasi atubarikie kazi ya mikono
Ndĩrenda leo nataka tuombe maombi ya kipekee, na mimi sitakuombea, ni wewe ujiombee. Nasikia nataka kuweka mambo yote wazi. Si unasikia nimesema wanasiasa hatutaki? Hata wewe kama tuko na wewe, na wewe ni mshirika wetu, na unasikia kuna roho ya kishetani na kusukuma, sitaki sitaifanya, usifanye, kaa, mradi usiharibu mioyo ya wengine. Wacha, utaona mchezo vile utaendelea, na milioni 2 utapata katika jina la Yesu. Itapatikana katika jina la Yesu. Nataka tuombe na ninataka umwambie Mungu jambo, kwa sababu sitaki kunena sana, tuna mambo mengi tunafanya baada ya hii. Tumwambie Mungu atusaidie, na nimekupea siri moja, sijui mwenye atakosa hii, sijui tutamuita nani. Unajua, najua kitu moja, washirika mnapendana sana, mnajua kushirikiana kwa yale ambayo pengine unaona mwenzako hapelekwi vizuri. Sina shida, mimi niko na Yesu, lakini ninakuomba kwa sababu nataka tuende mbele zake Bwana ili ujue unaombea nini. Tuko na breakdown hapa ya hiyo kazi. Tunaita Heshima KAG Church Project period of 2 years from 21st ni leo October 2021 to 29th October 2023. Our target ni 2 million. Na wewe ndiye mwanasiasa wa Yesu, wewe ndiye senator, wewe ndiye MCA, wewe ndiye nani. Na ndiposa niliambia kiongozi wa ibada asipeane ushuhuda, niwe nikipeana, kwa sababu kama ni mwanasiasa akae kule. Na tumeanza na nimejaribu kueleza hii, tunasema tuko na grupu kama 10 A mpaka J, tuko na 100,000, 90,000, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10 ndio mwisho. Tuanze na hii 10, tumeona kwa siku ni shilingi 20. Ile unakulaga mandazi na mtu hawezi shiba. Unapigia mwingine simu na wakati una shida anatoka kwa grupu hiyo. Na mimi nikiwa na shida nikuweke kwa grupu utoke kwa simu yangu utapatikana tena. 10,000 ni 24 per day. Kwa wiki ni 105, kwa mwezi ni 420. Kwa miaka miwili ukitoa kila siku ni 40 per day, 30 kwa siku ni 50, 40 kwa siku ni 60, 50 kwa siku ni 70, 60 kwa siku ni 90, 70 kwa siku ni 100, 80 kwa siku ni 115, 90. Hii unaona ni pesa mingi sana. 90 kwa siku ni 130. 100 kwa miaka miwili, hiyo 100,000 kwa miaka miwili, kwa miezi 24, kwa siku ni 140. Na sitaki uambie mtu nini utatoa. Na tumesema kama hutaki ukae tu bila hivyo, hatuna shida. Na wewe ni wetu, mradi usiharibu mahali. Nataka tumwambie Bwana tusaidie, kwa sababu niko na kadi hapa zimeanza 100,000, ni ya kukukumbusha. Tutaanza leo foundation, kile ulicho nacho tutanakili Yako unakuta Baba Michael ndiye treasurer wetu wa mradi, anakunakili na pesa zako, na already hiyo message yako haitakuwa yako peke yako, bado tutakuwa nayo. Kwa hivyo tutathibitisha kama imeingia. Kanisa, nataka tuombe na ninataka usimame na miguu yako. Hapa ni wewe upokee baraka kutoka kwa Mungu, sio mpokee na mtu mwingine, ni wewe. Hata mimi ninahitaji baba yangu. Ninashukuru Mungu wangu asubuhi kwetu. Tulianza hii topic tukinywa chai. Wewe utatoa ngapi? Wewe utatoa ngapi? Ni watoto wanang'eng'ana. Mama Mujiro ananiambia naye ako wapi, na mimi namwambia niko wapi. Na hatufanyi hivyo kwa sababu tutakaa nanyi milele. Hapana, tunaenda. Wacha tumalize kazi ya Bwana. Tunaenda. Hata labda ndio imetufunga. Kanisa, ni wewe. Nimekuambia mambo yote vile utakavyofanya. Na kabla tuombe, Baba Victor Joe, kuja. Mama Kibe utasonga kidogo hapo, mzee ataweka hii paybill hapo. Na hii paybill ni tofauti na hiyo ingine ya sadaka na mambo mengine. Hii ni ya project na hatutaimaliza. Utaitoanisha uweke hapo kwa gama hapo juu, watakuwa wakisoma. Kwa hivyo tutakuwa tukiitangaza. Sio lazima ungojeni siku ipe tutafanya kazi. We mwire tukawora Lucy tiga gututiga. Ihinda rĩtirĩ ũrĩa gũthiĩ. Kana mamu wĩna mariboti mothe? Oh, asante. Agĩthiĩ okorwo ndũthiĩte, thiĩ ũrore kana arabu ũke. Asante. Na gatirĩ sawa? Asante. Ngwendaga ũguo. Na nĩ ndĩrarora Mama Halima, soma kabisa Mama Halima. Hata kuliko uweke marafiki wengine stress, hawezi wakakusaidia, weka nambari hiyo ya madhabahu ya Bwana na utabarikiwa. Nataka tuongozwe na pambio moja fupi kabisa, na alafu tumwambie Mungu jambo. Usikie kile kitu ambacho utanena ukiwa mbele zake Bwana. Utakuja na kile ulicho nacho, utaanza mradi wako, utabeba kadi yako itakukumbusha hivyo, na Mungu atakubarikia. Utakuwa ukipitia kwa ile paybill, unaiona, unatupa mali zako. Miaka miwili utakuwa umefanya zaidi. Hata sio lazima tuende miaka miwili, na tunauweza, tunalipaga mashule pesa nyingi, na mtoto akitoka pale hutapewa chochote. Mungu atusaidie na awe pamoja nasi. Mama Victor, tupewe chorus fupi kabisa, na kila mmoja tusimame.